Gilly Bonny Online TV.
Kamati inayosimamia sheria na nidhamu kupitia kwenye football kwa maana ya Shirikisho la Soka la Miguu Tanzania TFF kupitia chombo chake cha bodi ya ligi imeamua kumsimamisha Clatous Chota Chama kwa kitendo cha utovu wa nidhamu ambacho alikifanya katika mchezo dhidi ya Ruvu Shooting wakati Simba wakicheza na Ruvu Shooting kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara pale kwenye uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam. Clatous Chota Chama alimkanyaga kwa makusudi mchezaji wa Ruvu Shooting, kitu ambacho baadaye kilizua migogoro mitandaoni. Tuliona baadhi ya wachambuzi wengi wakaanza kuzungumza kuhusiana na tukio lile la Clatous Chota Chama kumkanyaga kwa makusudi mchezaji wa Ruvu Shooting. Ndipo hapo baadhi ya wachambuzi wengine wakaamua kutoa video za Chama ambazo amekuwa akizifanya mara kwa mara za kuwakanyaga wachezaji wenzake pale tu anapokuwepo amekasirika ama akiona amezidiwa kimchezo. Kwa hiyo kamati baada ya kukaa na kujiridhisha kupitia video na tukio zima la Clatous Chota Chama akimkanyaga mchezaji wa Ruvu Shooting imeamua kumfungia Chama michezo mitatu pamoja na faini ya shilingi 500,000 za Kitanzania. Kwa hiyo Chama amefungiwa michezo mitatu na shilingi 500,000 za Kitanzania. Kwa hiyo Chama atakosa michezo miwili ya iliyobaki ya ligi kuu, lakini pia atakosa mchezo wa kwanza wa ligi kuu. Sasa hatujafahamu itakuwa ni ngao ama itakuwa ni mchezo wa ligi kuu. Kama Simba atapata nafasi au hatopata nafasi ya kucheza ngao, basi Chama ataitumikia adhabu yake kwenye mchezo wa kwanza wa ligi kuu. Kama atafanikiwa kupata nafasi ya kucheza ngao, Chama atapata nafasi ya kuitumikia adhabu yake kwenye mchezo wa ngao. Clatous Chota Chama amefungiwa hukumu hiyo na kamati ya kupigwa faini ya 500,000 na kufungiwa michezo mitatu. Kwa hiyo kwa maana hiyo Chama hataonekana tena kwenye michezo hii miwili iliyobaki ya ligi kuu, lakini Chama hataonekana katika mchezo unaoanza wa kwanza wa ligi kuu msimu unaokuja. Kwa hiyo kwa kifupi, Chama msimu basi tena mpaka msimu mwingine wa mwaka 2023 2024. Clatous Chota Chama mmoja wa wachezaji ambao wanawania tuzo ya kiungo bora wa msimu, kitu ambacho watu wengi wanaamini anaweza akashinda kwenye tuzo hiyo, tuzo ambayo yuko yeye yuko Mzamiru Yassin, yuko yeye Mzamiru Yassin, yuko Mudathiri. Hao wote ni wachezaji ambao wanawania tuzo ya kiungo bora wa msimu. Kwa hiyo Chama amekumbana na rungu hilo kwa kosa hilo la kufanya la kumkanyaga kwa makusudi mchezaji wa Ruvu Shooting wakati mchezo ukiwa unaendelea pale Chamazi Complex. Kwa hiyo Chama sasa hivi yuko Zanzibar akiwa amepumzika na familia yake kwa ajili ya maandalizi ya mapumziko ya msimu. Unafahamu kama unavyojua wachezaji huwa wanapata muda wa kupumzika pale tu ligi inapomalizika. Wakati Simba wakiwa wanaendelea kufanya maboresho kikosi chao huku kelele zikiwa nyingi, nani anaachwa nani anapunguzwa, na tayari washapokea taarifa hiyo ya kutokuwa na Clatous Chota Chama kwenye michezo miwili, lakini hawatakuwa na Chama kwenye mchezo wa kwanza wa ligi kuu. Kwa timu ya Simba wao ligi hiyo tayari wameshamaliza na wapo nafasi ya pili. Kwa hiyo hata wakitokea kumkosa Chama kwenye michezo yote miwili haitakuwa athari kubwa kwao, kwa sababu tayari ligi wameshamaliza. Lakini kwenye msimu unaokuja pia itategemea, atakosa mchezo mmoja, lakini bado kwa Simba unaweza kusema ni kama vile hawajapata kudhurika sana na Clatous Chota Chama kukosekana kwenye michezo hiyo kadhaa. Kwa hiyo Chama hatutokuwa naye katika msimu huu mpaka mwakani tena ambapo atakuwa anaitumikia adhabu yake ya kufungiwa na kamati ya nidhamu pale kupitia shirikisho, chombo chake cha bodi ya ligi, bodi ya ligi ikiwa inasimamia masuala ya kamati ya nidhamu. Kamati ya nidhamu imeendelea kupiga panga kwa wachezaji na viongozi na makocha ambao wamekuwa hawana nidhamu wanapokuwepo kwenye majukumu yao ya kikazi pale uwanjani, kitu ambacho wameamua kukisimamia kwelikweli ili kutengeneza nidhamu kubwa, kuhakikisha kwamba wachezaji wanakuwa na nidhamu, wachezaji, viongozi wanakuwa na nidhamu, na hata makocha pia wanakuwa na nidhamu, kwa sababu mpira si mchezo wa uadui, mpira ni mchezo wa furaha, lakini pia mpira ni biashara. Kwa hiyo wamempiga faini Chama ili kuweza kutengeneza nidhamu kwa watu wengine. Clatous Chota Chama amekutana na rungu hilo.
Faini ya 500,000 na kufungiwa michezo mitatu ya ligi kuu. Kwa hiyo tusubiri tukutane na Chama tena msimu unaokuja, kitu ambacho ni faida kwa Simba kwa sababu Chama hatakuwa wanamtumia kwenye msimu huu tena.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.